Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia, kutokana na upungufu wa imani, kwa namna hiyo haiwezi kutokea. Vile ulivyotaka msaada kwa watu haiwezekani kutokea isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Maanake hata we nguvu mpya inaposhuka ndani yako, mafuta mapya yanaposhuka ndani yako, hauwezi kuvumilia, hauwezi kuvumilia. Nasema saa hii ninaona kuna divai mpya, kuna mafuta mapya, kuna watu watapokea habari njema hapa, watawatafuta marafiki zao ili washuhudie hizo habari njema, washuhudie kitu Mungu amefanya kwao, washuhudie kitu Mungu amefanya kwao, kwa maana divai mpya, mafuta mapya, majira mapya, msimu mpya, nguvu mpya, kiriba kipya, kupokea kupya. Nasema inakuja juu yako, nasema pokea nguvu mpya, nguvu ya nasema pokea nguvu mpya, nasema hiyo nguvu ya kuvushwa, nasema pokea hiyo nguvu mpya, nasema pokea hiyo nguvu mpya, nasema pokea hiyo nguvu mpya, nasema ije juu yako sahi, nasema ije juu yako sahi, nasema hiyo afya njema ije juu yako sahi, ije juu yako sahi, nasema hiyo afya njema ije juu yako sahi, nasema hiyo roho ya magonjwa iondoke kabisa, kwa maana kuna nguvu mpya, kwa maana kuna msemo mpya, nasema kuna majira mapya, nasema ije juu yako sahi, nasema ije juu yako sahi, nasema ije juu yako sahi, nasema ije juu yako sahi. Pokea hiyo neema wewe unaamini, pokea hiyo neema wewe unaamini, nasema pokea hiyo neema, nasema pokea hiyo neema wewe unaamini, pokea hiyo neema, nasema pokea hiyo neema, nasema pokea hiyo neema mwanangu, nasema pokea hiyo neema ya kutengwa, nasema pokea hiyo neema ya kutengwa na watu wabaya, nasema pokea hiyo neema, Mungu akukutanishe na watu sahihi, nasema pokea hiyo neema, nasema pokea hiyo neema, nasema pokea hiyo neema, nasema pokea hiyo neema, nasema hiyo neema ije juu yako, nasema hiyo neema ije juu yako, nasema hiyo neema ije juu yako, nasema hiyo neema, nasema hiyo neema ije juu yako, nasema hiyo neema ije juu yako. Niletee yale mafuta pale, niletee yale mafuta pale, nasema niletee yale mafuta, nasema hiyo neema ije juu yako. Leo ninapaka kila mmoja mafuta hapa, nasema pokea hiyo neema, nasema hiyo pokea hiyo neema, nasema
Uko papo. Haleluya. Unajua ukishajijua, amen. Ukishajijua tu, yaani unaweza ukamzungusha, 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 ambia kaa. Ni ya kwako hiyo message imeisha. Wewe ni ya kwako na Mungu akusaidie uelewe hiyo message. Amen. Siwezi nikakupoint. Ukishajitambua tu. Unaweza. Amen. Unaweza. Eti dada yangu unaweza? Eh, unaweza. Eh, maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukaona kwamba zamani kanisa lilitembea katika mfumo huo, siku hadi siku, siku hadi siku. Elia alipokuwa kiriba cha zamani akasepa. Nasikilizeni niwaambie kitu. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Elia na Elisha, si ndio jamani? Si ndio jamani? Huyu Elisha, huyu Elia, amen, alifanya vitu vidogo sana, alifanya miujiza midogo sana, lakini Elisha alikuja kupiga vitu vikubwa sana.
Amen.
Na maana wakati mafuta ya Mungu yanakuja kwako, mafuta mapya, na Mungu anapokufanya wewe kuwa kiriba kipya, kupokea ile nguvu ya Mungu kutoka juu, Maana nguvu utakayekuwa nayo ni kubwa kuliko ile ya kwanza. Maana yule wa kwanza alifanya kwa sehemu yake, amekuwa kiriba cha zamani, kiriba kikukuu. Wewe umekuwa ni kiriba kipya. Lazima operation, lazima nguvu za Mungu zitembee na wewe kwa nguvu kubwa. Amen. Sauli alipokuwa kiriba cha zamani, kiriba kikukuu, akajitokeza Daudi. Daudi akafanya vitu vikubwa. Unajua, unaweza usinielewe. Kuna mtu anaitwa Yohana. Yohana alipokuwa kiriba kikukuu akasema anayekuja kwangu ni mkubwa kuliko mimi. Biblia inasema ya kwamba Yohana akasema siwezi hata kulegeza kamba za viatu vyake, kwa maana yeye ni mkubwa kuliko mimi. Maana yake Yohana aliona ya kwamba huyu mtu amebeba divai mpya, na yeye huyu mtu ni kiriba kipya, nguvu alizonazo sio kama za kwangu. Ndio maana sasa hivi tunapiga papa. Siku kadhaa unamuona mchungaji ana watu zaidi ya maelfu.
Sasa huyo tasa anapokea hapo hapo. Nasema ukienda nenda kaweke mkono juu ya mhitaji, huyo mhitaji anapokea hapo hapo.
Alafu waanze kusema huyo vipi huyu? Mwambie amekuja yeye. Juzi nilikuwa Morogoro nikamwambia sanduku la agano liko mjini hapa. Yule mchungaji, wewe ni sanduku la agano liko mjini. Sasa ukifika pale wewe ni kiriba kipya, umebeba mafuta mapya.
Umebeba mafuta mapya. Nasema umebeba mafuta mapya. Unajua leo, unajua hawajanielewa. Leo mimi sijaja hapa kama jana. Leo nimekuja na anointing nyingine kabisa. Leo nimekuja na neema nyingine kabisa. Nimekuja na neema ya kuamsha viwalema, ya kuamsha walemavu na viwete. Nimekuja na neema ya kuinua watu hapa. Nimekuja na neema ya kukupeleka viwango vingine.
Unajua sijaenda Morogoro kwa sababu nimeenda. Unajua hujaelewa, sijaenda kwa sababu nimeenda.
Amen.
Wala sijaenda kutalii. Muulize mke wangu.
Mungu, kumbuka madhabahu yangu, kumbuka watoto wangu, kumbuka kukumbuka kanisa. Nasema Mungu kumbuka tu. Nasema ya mafuta ninayopokea hapa, na watoto wangu wakapokea hiyo neema, na watoto wangu wakapokea hiyo neema, na watoto wangu wakapokea hiyo neema. Haya mafuta yaliyoko hapa, nasema na watoto wangu wakapokea hiyo neema.
Karabashakata. Nakwambia tulikaa Jumanne asubuhi saa 3. Tulikaa mpaka saa 11 kasoro usiku. Ndio tunaruhusiwa kwenda hotelini. Na tena sio kwenda. Ni kwamba sasa ukisikia kwenda nenda. Ukisikia baki baki. Ukiweza kulala kwenye kiti hapo lala, utajua. Ni wewe mwenyewe. Siku ya pili unaenda asubuhi. Unapiga mpaka saa 7 ya usiku.
Nasema hiyo neema ije juu yako in the mighty name of Jesus. Nasema hiyo neema ije juu yako katika jina la Yesu. Nasema hiyo neema ije juu yako katika jina la Yesu. Kwa maana saa hii kuna watu watapokea power by power by power by force by fresh anointing. Kuna watu nasema na ndugu zako watakuwa salama. Utakuwa salama. Nasema utakuwa salama mama. Nasema watoto wako watakuwa salama. Ikiwa umekimbilia hii madhabahu, nasema utakuwa salama.
Utakuwa salama.
Karabashatariamasa. Hallelujah. Hallelujah. Ninaona kitu cha kiupendo, naona moyo, naona alama ya love, alama ya moyo, maana yake ni upendo. Mungu ananiambia anarejesha upendo, anarejesha upendo kwenye familia, anarejesha.
Upendo kwenye familia. Saa hii unaposimama, unapoomba, utasikia upendo, kuwapenda ndugu zako, utasikia kuipenda familia yako, utasikia kupenda jamii iliyokuzunguka, utapata mzigo wa kuomba kwa ajili yao. Saa hii Roho Mtakatifu anaachilia hicho kitu ndani yako. Karabashatarabasaya. Yes. Pokea hiyo anointing. Pokea hiyo anointing. Pokea hayo mafuta, msaidie huyo. Pokea hayo mafuta. Pokea mafuta mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ndio. Yes. Ndio. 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 Hayo mafuta, sogea tu. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Pokea tu ya mafuta. Nasema watu wanapokea, kuna watu wanapokea. Tayari utasikia tu kuna kitu kinafanyika ndani. Ninapoongea hapa namna hii kuna kitu kinafanyika ndani, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika ndani. Ahadi za Bwana ndio. Kuna mambo ambayo ulikuwa utamani kuyafanya, sasa utayafanya. Sasa utayafanya kwa ajili ya familia. Sasa kuna mtu alikuwa hana mzigo kuomba kwa ajili ya familia, saa hii ninaona atapewa mzigo kuomba kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia. Msogeze mtoto hapa. Yeketeria Masaya. Kuna mtu ilikuwa asikii kitu chochote kwa ajili ya familia, lakini ninaona saa hii Mungu anaenda kuachilia mzigo wa maombi kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia. Ya maana hiyo ndio ahadi ya Bwana. Oh, maana hiyo ndio ahadi ya Bwana. Biblia inasema anatafuta mtu mmoja, oh, asimame katika boma ili aweze kupajenga. Huo uharibifu unaouona kwenye familia, nataka nikwambie Bwana anakuinua wewe ili usimame kwa ajili ya familia ya kwenu, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndugu zako. Nasema ahadi za Bwana, nasema ahadi za Bwana, nasema ahadi za Bwana zinakuja juu yako. Hayo mafuta oh, yanakuja juu yako. Hayo mafuta nasema mtoto ukawe lango kwa ajili ya familia, sio lango la uharibifu, bali ufanyike lango la baraka. Nasema kuanzia leo, oh, ahadi za Bwana zije juu yako, ahadi za Bwana zije juu yako. Nasema ahadi za Bwana. Msaidie huyo, msaidie huyo. Yes. Ndio. Yes. Yes, Kataria Masia, Rabasha Kataria Masaya. Ndio. Yes, ndio. Yes, ndio. Ufalme wa Mungu ukiingia ndani ya mtu, nataka nikwambie, ufalme wa giza huwezi kukaa, mateso hawezi kukaa. Yeye abebaye msumbukano wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Oh, ninasikia anasema sahi, anasema mwanangu, ninakupa raha. Anasema mwanangu, ninakupa raha. Nasema pokea hiyo neema kupewa raha. Nasema pokea hiyo neema ya kutulizwa. Nasema pokea hiyo neema kutulizwa. Nasema pokea. Nasema wewe mama pokea. Nasema pokea. Ninaona kuna neema inapita mpaka nyumbani kwako. Ninaona mpaka kule kwenu kuna kitu kinapita. Yes, kuna kitu kinapita mpaka kule kwako leo. Yes, ndio, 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 wala usizuie. Nasema usizuie. Msaidie huyo, msaidie mtoto huyo. Nasema usizuie. Nasema usizuie, msaidie mtoto huyo. Rabashaka rabasaya. Nasema usizuie hiyo. Nasema usizuie hiyo. Nasema usizuie. Nasema usizuie. Nasema usizuie hiyo. Ndio. Yes, Lord. Sheketaria Masia. Robo shakataria Masaya. Rapasheteria mando. Rapakoteria mana. Cheki hiyo nguvu inapita. Cheki hiyo nguvu inapita. Ona hiyo nguvu inapita. Hiyo nguvu inapita. Ninaona kuna misingi inatetemeshwa. Ninaona kuna misingi inatetemeshwa. Naona kuna misingi inatetemeshwa. Hiyo misingi inatetemeshwa, inatetemeshwa. Hiyo misingi inatetemeshwa. Hiyo misingi inatetemeshwa. Ndio, ndio. Oh, kuna watu wamekuwa na kupita kila Siku umekaa njia panda, lakini leo wanakutana na wewe, wanakutana.
Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia, kutokana na upungufu wa imani, kwa namna hiyo haiwezi kutokea. Vile ulivyotaka msaada kwa watu haiwezekani kutokea, isipokuwa kwa kufunga na kuomba.